Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa katika Bwana. Napenda kukuhabarisha na pia kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha Neno la Mungu tukapate kujifunza kwa habari ya ujumbe unaosema kuwa fahamu ni jinsi gani ya kuweza kumshinda shetani au ibilisi kwenye maisha yako. Fahamu ni jinsi gani ya kuweza kumshinda shetani au ibilisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenisemesha niweze kuzungumza nawe mpendwa katika Bwana, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, ili uweze kufanikiwa kwenye huduma yako, ili uweze kufanikiwa kwenye hatua zako za kiroho, kwenye hatua zako za kihuduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna namna ya kumshinda shetani, kuna jinsi ya kumshinda shetani, kuna mbinu za kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa katika Bwana. Kwa siku ya leo natamani ukapata kufahamu ni namna gani ya kumshinda shetani kwenye maisha yako, ni namna gani ya kumshinda shetani kwenye hatua zako, ama kwenye jitihada zako, ama kwenye mipango ulionao kwenye maisha yako. Kwa mpendwa katika Bwana, naomba unitegee sikio lako vizuri na kwa makini sana. Kabla sijaenda mbali sana, ningependa niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu, nasema asante Bwana kwa neema na kibali chako. Nasema asante e Bwana kwa ajili ya mwanao huyu e Bwana ambaye Mungu anasikiza wakati huu e Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili yake, ninakuinua kwa ajili yake, maana Mungu unakusudi naye e Bwana, unakusudi naye Mungu kumbariki na kumuinua e Bwana kupitia ujumbe e Bwana. Baba, nasema asante pia kwa neema na mafuta ambayo Mungu anazidi kuachilia e Bwana juu yangu Bwana kupitia Mungu wazongo kiroho e Bwana. Baba, ninakutukuza kwa ajili yao pia e Bwana. Nasema asante kwa neema na uaminifu wako Baba, ninakutukuza kwa ajili ya wakati e Bwana. Najua Mungu sasa e Bwana umeachia neema na kibali e Bwana, umeachia roho yako usikivu mahali hapa, umeachia roho yako hekima mahali hapa, umeachia roho yako kufundisha mahali hapa. Baba, ninakutukuza Baba, nakuinua. Asante mfalme wa amani, umefungua mioyo yetu, umefungua fahamu zetu Baba, ninakutukuza kwa neema na uwezo wako, nikiomba na kuamini, amen. Mpendwa katika Bwana, kwa lazima ufahamu ni jinsi gani ya kuweza kumshinda shetani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana wamejikuta wakiangukia kwenye mikono ya shetani, wakiangukia kwenye mikono ya shetani kwenye maisha yao ama kwenye hatua zao, kwa sababu hawajafahamu, hawajajua ama kutambua ni namna gani ya kumshinda shetani ama ni jinsi gani ya kumshinda shetani kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukishatambua ni namna gani ama ni jinsi gani ya kumshinda shetani, unajikuta ni mtu wa kufanikiwa, unajikuta ni mtu wa kustawi kila itwapo leo, yamkini kwenye kazi, yamkini kwenye biashara, yamkini kwenye huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, yamkini kwenye kanisa ambalo Mungu amekusimika ama kusimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi wao wameshindwa kufikia malengo, wameshindwa kufikia mipango walionayo kwa sababu shetani amewashinda na wao wameshindwa kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawakufahamu ama kutambua ni namna gani ama ni jinsi gani waenende ili waweze kumshinda shetani. Ukisoma kitabu chako kile cha Mambo ya Walawi ile sura ya 11 ule mstari wa 43 mpaka 45, kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 11 ule mstari wa 43 mpaka 45. Naomba tufungue Biblia yako hapo ulipo tukapate kusoma kwa pamoja. Maandiko yanasema kuwa msifanye nafsi zenu kuwa ni chukizo kwa kitu chochote chenye kutambaa kitambacho, wala msifanye nafsi zenu kuwa ni najisi kwa vitu hivyo, mkajipatia uchafu kwa hivyo. 44 Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kuwa kitu kitambacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. 45 Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hapa tunaona Mungu anasema na wana wa Israeli akiwaambia kuwa wasijitie unajisi, wasijitie uovu kwa kitu chochote kile kitambaacho. Alikuwa akimaanisha kwa habari wasiabudu miungu mingine, wasitumikie miungu mingine, wasifanye sala kwa miungu mingine, wasije wakatia nafsi zao unajisi. Na Mungu akawakataa na Mungu akajitenga nao. Anasema kuwa ule mstari wa 45 anasema kuwa basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu anawaambia mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Endapo wakisikiza sauti ya Mungu, endapo wakitii sauti ya BWANA, lazima na wao watakuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, au wao pia watakuwa washindi kama yeye alivyokuwa mshindi. BWANA Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima ufahamu ni namna gani ama ni jinsi gani ya kuweza kumshinda shetani kwenye maisha yako. Anapokuingia shetani, anapofanya vita nawe shetani, kwa kuna namna ya kumshinda shetani, kuna jinsi ya kumshinda shetani, kuna mbinu kadha wa kadha kumshinda shetani. Ila mbinu mojawapo, lazima utakatifu uweko ndani yako. Hiyo ni mbinu mojawapo ya kumshinda adui, na adui akakosa nguvu kwako, na adui akakosa nafasi kwako. Ukimtazama mtumishi wa Mungu Ayubu, adui alipotafuta nafasi ama shetani alipotafuta nafasi za kuweza kumkamata Ayubu, za kuweza kumwangamiza Ayubu, za kuweza kufunga miradi ya Ayubu ama biashara za Ayubu ama kazi ya Ayubu ama mali za Ayubu, alikosa nafasi kwa sababu Ayubu alitembea pamoja na BWANA. Ayubu aliitii sauti ya BWANA. Ayubu alimsikiliza BWANA. Ayubu alimpenda BWANA. Ayubu alimwabudu BWANA katika roho na kweli. Ayubu alimtumikia Mungu katika roho na kweli. Ndio maana shetani akawa hana nguvu kwa Ayubu. Shetani akawa hana uwezo wa kumshikilia Ayubu. Shetani akashindwa kuwa juu ya Ayubu. Ayubu akawa juu ya shetani. BWANA Yesu asifiwe sana. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa unapotembea katika hali ya utakatifu au utakatifu unapokuwa ndani yako, adui anakosa nafasi kwako. Adui anakosa mlango kwako. Adui anakosa nguvu ya kuweza kukamata, nguvu ya kuweza kushikilia, nguvu ya kuweza kuteka, kwa sababu ndani yako kuna utakatifu wa BWANA. Ndani yako kuna nguvu za Mungu zimekufunika, zimekuzingira, zimekujaa. Kwa unapojaribu kutafuta nafasi anaikosa. Unapojaribu kutafuta nafasi haioni kwako. BWANA Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, Ayubu sura ya kwanza. Fungua Biblia yako hapo ulipo. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa kwanza nitasoma. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. BWANA Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Mtu huyu alikuwa ni mcha Mungu. Mtu huyu aliepukana na uovu. Mtu huyu alikuwa mwelekevu. Mtu huyu alimcha Mungu. BWANA Yesu asifiwe sana. Kwa Ayubu alikuwa mtakatifu. Ayubu alimpendeza BWANA. Ayubu alimpenda BWANA. Ayubu alitembea pamoja na BWANA, ndipo akaitwa kuwa mkamilifu. BWANA Yesu asifiwe sana. Ila ukishuka huko chini ule mstari wa kuanzia wa 8 pale, anasema kuwa kisha BWANA akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kupendana na uovu. Ndipo Shetani, ule mstari wa 9, ndipo Shetani akamjibu BWANA na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha BWANA bure? Ule mstari wa 10, wewe ukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Shetani anasema kuwa wewe au kumzingira. Shetani alijuaje kama Ayubu amezingirwa na nguvu za Mungu? Kwa sababu alijaribu kumtafuta Ayubu, alijaribu kumwangamiza Ayubu, alijaribu kumwangusha Ayubu. Ndipo aliposhindwa akaenda kujiuzisha mbele za BWANA, na BWANA akamwambia, je, umemwona mtumishi wangu? Hakuna mtu aliye kama yeye, mtu mkamilifu, mtu mwelekevu, mtu mwenye kumcha Mungu. Ndipo Ayubu akasema, wewe hujamzingira kwa ukigo pande zote, nyumba yake, mali zake, na pia umeziongeza katika nchi. Kwa halijuaje kama Mungu amemzingira? Halijuaje kama Mungu amembariki? Kwa sababu alikuwa akimfuatilia Ayubu, alikuwa akimtafuta Ayubu, alifanya vita na Ayubu akashindwa.
Na kwa nini alishindwa? Kwa sababu Ayubu alimcha Mungu. Ayubu alikuwa mkamilifu. Ayubu alikuwa mwelekevu katika Bwana. Ayubu aliuchukia uovu. Ayubu aliichukia dhambi. Ayubu alikimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alikemea dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu chake cha Yakobo, waraka wa Yakobo, ile sura ya 4 ule mstari wa 7 mpaka wa 8. Naomba ufungue Biblia yako hapo, kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 ule mstari wa 7 mpaka wa 8. Tukasome hapo. Waraka wa Yakobo ile sura ya 4 ule mstari wa 7 mpaka wa 8. Maandiko yanasema kuwa basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa Ayubu alimtii Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alimtii Mungu na akampinga shetani. Ndio maana shetani alimkimbia Ayubu. Shetani hakumsogelea Ayubu. Shetani alimwogopa Ayubu kwa sababu Ayubu alimtii Mungu. Kwa kilichomfanya Ayubu shetani ashindwe kufanikiwa kumkamata Ayubu, kwa sababu Ayubu alikuwa akimtii Bwana. Ayubu alikuwa akimsikiliza Bwana. Ayubu alimpendeza Bwana. Ayubu alinyenyekea katika Bwana. Ndio maana shetani akamkimbia. Shetani akamwogopa Ayubu. Shetani akakosa mlango ama nafasi ya kumteka Ayubu ama kumshikilia Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari anasema kuwa mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuomboleza na kulia, kucheka. Anasema kuwa, tarudia, anasema kuwa mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mkaribieni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia anasema kuwa na kuisafisha mioyo yenu. Itakaseni mikono yenu na kuisafisha mioyo yenu. Hapo anasema kuwa enyi wenye nia mbili. Kwa Ayubu alimsogelea Bwana na Bwana akamsogelea. Ayubu akajitakasa. Ayubu akausafisha moyo wake na Ayubu akampendeza Bwana. Kwa ili uweze kumshinda shetani ni lazima uitii sauti ya Bwana. Ni lazima uisikilize sauti ya Bwana. Na kile ambacho umeambiwa uwe mtekelezaji, na kile ambacho kimezungumzwa ukitii na kukifanya sawa sawa na maagizo ya Bwana, sawa sawa na sauti ya Bwana, sawa sawa na maelekezo ya Bwana. Mungu anasema na Yoshua, kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa kuanzia wa 5 hapo. Kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua. Fungua Yoshua ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 5. Kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza ule mstari wa 5. Taanzia hapo. Maandiko yanasema kuwa hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Ule mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utakaolisisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mungu anamwambia Yoshua, ili ufanikiwe sana kila uendako, ni lazima uishike sheria yangu ambayo mtumishi wangu Musa alikuamuru, alikuambia uifuate sheria hii, uishi sheria hii, ndipo utakapofanikiwa, na ndipo hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako Akakushinda wewe, bali wewe kila uendako utakuwa ni mtu wa kushinda, kila uendako utakuwa ni mtu wa kufanikiwa, kila uendako utakuwa ni mtu wa kustawi, kila uendapo utakuwa ni mtu uliye juu wala si chini. Kila uendako utakuwa ni mtu ambaye unatumikiwa wala si kutumikia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, lazima ufahamu ni namna gani ya kuweza kumshinda shetani anapofuatilia maisha yako, anapokufuatilia wewe, anapofuatilia vitu vyako, ili akose nguvu, lazima ukae katika ile utakatifu, lazima uishi katika ile utakatifu, lazima utembee katika ile utakatifu au usafi kwenye maisha yako. Anaenda kusema, anasema kuwa ule mstari wa 8 anasema kuwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Anasema kuwa kitabu cha Torati kisiondoke ndani ya kinywa chako, nawe imekupasa kukitafakari ama kuyatafakari maandiko matakatifu mchana na usiku, ili upate kufanikiwa katika njia yako. Kwa kuna njia ambayo umetakiwa ufanikiwe. Ili ufanikiwe katika njia hiyo, lazima utembee katika ile utakatifu, lazima uishi maisha matakatifu, maisha ya usafi, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kukaa sawa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpendwa katika Bwana, nakukumbusha jioni ya leo, lazima tuende katika ile utakatifu, tuishi katika ile utakatifu ili tumpendeze Mungu. Maana nje ya hapo hatuwezi kumshinda shetani. Nje ya hapo hatuwezi kuiepuka ama kuishinda mitego ya shetani ambayo atutegea kila itapo leo, ili aweze kutunasa, ili aweze kutushikilia. Kwa unapokaa katika ile utakatifu, inakuwa ni vyepesi sana kumshinda adui, kumshinda shetani pamoja na mawakala zake, pamoja na wafuasi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tutembee katika ile utakatifu mbele za Bwana. Ayubu akamshinda shetani kwa sababu Ayubu alitembea katika ile utakatifu, alitii sauti ya Bwana, alinyenyekea kwa Bwana, alimwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndipo alipomshinda shetani, ndipo aliposhinda mitego ya shetani, ndipo aliposhinda vita ambavyo alikuwa akivipigana. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya 42, ile sura ya mwisho kabisa, tuna Biblia inasema kuwa ukianza mstari wa 10, Mungu kuwa akageuza uteka wa Ayubu. Kwa Mungu akageuza majaribu ama mitihani ya Ayubu. Ndipo Mungu akambariki sana Ayubu. Kwa Ayubu alikuwa mshindi. Ayubu alimshinda shetani kwa sababu Ayubu alikaa katika hali ya utakatifu. Ndipo akamshinda shetani, ndipo akamshinda adui, ndipo akashinda mitihani, ndipo akashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana katika Bwana. Kwa lazima tutembee katika hali ya utakatifu ili adui atujiapo akose nafasi, adui atujiapo akose mlango, adui atujiapo akose nguvu za kuweza kutushikilia ama kututeka ama kukamata vitu vyetu, kwa sababu akitazama anakuta nguvu za Bwana, akitazama anakuta moto ama kuta za moto zimetuzingira kila pande, zimezingira nyumba yako, zimezingira kazi, zimezingira huduma, zimezingira familia yako, kwa sababu umekaa katika utakatifu. Kwa hajapotuma mauti itakwama, hajapotuma magonjwa yatakwama, hajapotuma umaskini utakwama, kwa sababu kuna nguvu za Bwana zi pamoja nawe, kuna uweza wa Bwana huu pamoja nawe, kuna mamlaka ya Bwana hii pamoja nawe, kuna utisho wa Bwana huu pamoja nawe, kwa sababu Mungu akutazama anaona utakatifu wake huu ndani yako. Mungu akikuangalia anaona haki imekufunika, haki imekuzingira, utakatifu umekufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anazidi kumimina uweza wake, Mungu anazidi kumimina mamlaka yake, Mungu anazidi kuachilia ulinzi wa malaika juu ya maisha yako, ulinzi wa malaika juu ya kazi, ulinzi wa malaika juu ya nyumba yako, kwa sababu akikutazama wewe anajiona yeye ndani yako, akikutazama wewe anaiona sura yake kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana katika Bwana. Kwa ni namna ya kumshinda adui, ama ni njia mojawapo ya kumshinda adui. Anasema kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 15 mpaka 16. Hebu tukaangalia hapo. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza ule mstari wa 15 mpaka 16. Nitasoma. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Petro anazungumza, anasema kuwa kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi pia imewapasa kuwa watakatifu katika matendo yenu yote, ama mwendo wenu wote. Kila mtendalo lifanyike katika utakatifu, kila mnenalo lifanyike katika utakatifu, ama utukufu wa Bwana, ama utukufu wa Mungu. Anasema katika mwenendo wenu wote. Kwa kila ulifanyalo lifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, litende kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 16 anasema kuwa kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Anasema kuwa kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na hapa tunaona Petro ile andiko kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura 11 tumeshasoma kule, kuwa kwa kuwa mimi ni mtakatifu nanyi imewapasa kuwa watakatifu. Kwa kuwa mimi ni safi nanyi imewapasa kuwa wasafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpendo katika Bwana ni namna ya kuweza kumshinda shetani. Kwa lazima tutembee katika hali ya utakatifu mbele za Bwana. Lazima tuikimbie dhambi. Lazima tuikemee dhambi. Lazima tuiepuke dhambi. Imetupasa kutokuitii dhambi, bali tumtii Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tunapotaka kufanikiwa katika Bwana ama katika Kristo, lazima tuyafanye mapenzi ya Mungu. Tunapotaka kumshinda shetani katika sehemu mbalimbali, imetupasa kuitii sauti ya Bwana. Ni njia mojawapo ya kumshinda adui, ni silaha mojawapo kumshinda adui. Kwa lazima tuitii sauti ya Bwana. Amesema kuwa mpingeni naye atawakimbia, bali mtiini Mungu, bila shetani mumpinge. Anasema kuwa pia mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa katika Bwana. Kwa lazima uhakikishe uovu ama dhambi haiko pamoja nawe. Lazima uhakikishe matendo yasiyofaa mbele za Bwana kwako hayatajwi ama kwako hayaonekani, bali mtu akutazamapo wewe aione sura ya Yesu. Mtu akutazamapo wewe auone utakatifu wa Yesu. Mtu akutazamapo wewe aione tembea ya Bwana, aione ongea ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aone utukufu wa Bwana ukiwa umekufunika, ukiwa umekuzingira, ukiwa pamoja nawe. Ijapokuwa umepita kwenye magumu, umepita kwenye majaribu, ni lazima utashinda. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5. Hebu tukasome hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5. Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 5. Nitaanza mstari wa kwanza. Anasema kuwa kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Anasema kuwa Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani ila ni yeye aaminie kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu. Huyo ndiye awezaye kushinda na kushinda ulimwengu. Na ulimwengu kushinda maana ni kumshinda Ibilisi. Maana Mungu anasema na Yohana, kitabu Ufunuo wa Yohana, akiwa ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo, Mungu anazungumza naye anasema kuwa najua mahali ulipo ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwenye kumshinda shetani ni yule aaminie Kristo ni mwana wa Mungu, ni yule aliyezaliwa na Bwana, ni yule aliyekombolewa na kuokolewa na Bwana, ni yule ayafanyie mapenzi ya Mungu, ni yule aisemaye kweli ya Bwana, ni yule anayekemea dhambi, ni yule anayeonya na kuikataa dhambi na kuwakataa walio waovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio mwenye kumshinda shetani. Huyo ndio mwenye kuushinda ulimwengu. Huyo ndio mwenye kuitwa kuwa shujaa. Huyo ndiye mwenye mamlaka na mwenye uweza, aweze kutawala, aweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uwe safi katika Bwana. Lazima matendo yako yale matendo ya utakatifu mbele za Bwana, yale matendo ya kumwinua Mungu, ya kumsifu Bwana, ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa nafsi zile nilizojiumbia nafsi yangu ili zizitangaze sifa zangu. Mungu anasema katika Isaya, nafsi zile ambazo nimejiumbia nafsi yangu ili nafsi hizo ziweze kutangaza sifa zangu, ziweze kushuhudia matendo makuu yangu juu ya mataifa, juu ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili kumwaibisha shetani na kumshinda shetani kwenye maisha yako, lazima matendo yako, usemi wako, ongea yako, vaa yako ni viwe katika utukufu wa Bwana, ni viwe katika utakatifu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa shetani atakutafuta kwa kila mbinu, kwa kila namna ya mashambulizi kwako, kwa kila namna ya vita kwako, ni lazima atakwama, ni lazima atashindwa, na wewe utainuka kuwa mshindi, kwa sababu amesema, anasema kabisa, anasema kuwa ule mstari wa 4 anasema kuwa kwa kuwa, anasema kuwa kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Hapa ni Yohana. Kwa maana kila kitu ambacho kimezaliwa na Mungu kinamshinda shetani, kinawashinda wachawi, kinawashinda waganga, kinashinda mapepo, kinashinda majini, kinawashinda wenye mamlaka, kinawashinda wafalme wa giza, kinashinda majeshi ya pepo wabaya, kwa sababu kimezaliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa katika Bwana. Kwa lazima hilo litambue, lazima hilo lijue, ili uweze kumshinda shetani lazima uwe umezaliwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa katika Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza ule mstari wa 12, maandiko yanasema kuwa bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa kila ambaye alimwamini Yesu, kila ambaye alimtumainia Yesu, kila ambaye alimpokea Yesu, Yesu alimpa mamlaka, alimpa nguvu, alimpa uweza wa kuweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kuweza kuushinda utawala wa shetani, kuushinda ufalme wa shetani, kuishinda mamlaka ya shetani, kuushinda nguvu za shetani, kuushinda mitego ama vita vya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ulitambue hili, lazima ulielewe hili, ili upate kumshinda shetani Ni lazima ukae katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uishi katika utakatifu. Huko ndio kumshinda shetani, huko ndio kumwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa katika Bwana. Kwa na imani kabisa kuna kitu ambacho umejifunza, kuna kitu ambacho umekifahamu, kuna kitu ambacho umepokea. Ili uweze kumshinda shetani, lazima utembee katika ile utakatifu. Ni lazima uishi maisha matakatifu, lazima uwe mtu safi. Anasema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, anasema kuwa heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwa kila mwenye moyo safi lazima ataisikia sauti ya Bwana, lazima ataona utukufu wa Bwana, lazima atauona wokovu wa Mungu juu ya maisha yake, lazima ataziona nguvu za Mungu zikimpigania na kumshindia juu ya maisha yake, kwa sababu amesema kwa heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwa uwezo ukamwona Mungu angali wewe ni mchafu, uwezo ukamwona Mungu angali wewe ni muovu, uwezo ukamwona Mungu angali wewe ni mwenye dhambi. Ili umuone Mungu ni lazima uwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kumwona shetani anakukimbia, mapepo anakukimbia, wachawi anakukimbia, mizimu anakukimbia, majini anakukimbia, ni lazima uwe mtakatifu, ni lazima uwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuinuka na kuwa mshindi katikati ya vita, katikati ya mapambano, ni lazima uwe safi, ni lazima uwe mtakatifu, ndipo utaonekana shujaa, ndipo utaonekana mshindi. Kwa lazima uwe safi kila mahala. Adui ijapokuwa anakutafuta, atakwama, ataishia njiani, atafeli mipango yake. Kwa mpendo katika Bwana, na kukumbusha jioni ya leo, ili tuweze kumshinda adui, ili tuweze kushinda mawakala zake na pia wafuasi wake na pia watumishi wake na pia maajenti wake na pia kila mipango na jitihada zote ambazo anazifanya ili aweze kutukamata. Ni lazima tuwe watakatifu, ni lazima tuwe safi katika usemi, katika mavazi, katika matendo. Lazima tuonekane kuwa Bwana yu ndani yetu, Yesu yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli ya Mungu yu pamoja nasi, utakatifu wa Mungu pamoja nasi, matendo ya Bwana yu pamoja nasi. Huko ndio kufanikiwa na huko ndio kuona mkono wa Mungu ama nguvu za Mungu zikiwa pamoja nasi. Kwa mpendo katika Bwana, lazima ulijue hili, lazima ulitambue hili, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, kwenye wokovu wako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye kilimo chako, kwenye mifugo yako, na wewe miongoni mwa wale ambao wataulisi uzima wa milele. Kwa ubarikiwe sana mpendo katika Bwana. Nami kwa leo nitaishia hapa kwa habari ya ujumbe huu ambao ulikuwa unasema fahamu ni namna gani ama ni jinsi gani ya kumshinda shetani au ibilisi kwenye maisha yako. Basi Mungu akubariki sana, nami namshukuru Mungu kwa neema na kibali hichi. Najua wewe ambaye umetega sikio lako na kufungua moyo wako na kuweza kuusikiza ujumbe huu, kuna kitu umejifunza, kuna kitu umepokea, na Mungu kupitia ujumbe huu aenda kufanyika lango la ushindi kwako, lango la kuvuka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ubarikiwe sana na kutakia maisha mema ya wokovu na kutakia jioni njema, na Mungu akubariki sana, akubariki sana. Amen.